Mimi ni mwakilishi tu wa Safina kwa sababu Safina kidogo yuko nje. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru wale wote ambao wamempigia kura Safina.
Kipengele kinachofuata, Upcoming Stand-up Comedian of the Year.
Mshindi wetu jioni ya leo, Mambise.
Wakubwa shikamooni, rika langu mambo. Nashukuru nyote ambao mmejumuika na mmeshirikiana nami kuhakikisha hichi kibunda kinaenda nyumbani. Kaskazini oye! Tanzania oye!
Kipengele kinachofuata, Best Comedy Duo.
Steve and Ndaro.
Nipongeze serikali kwa kutuletea kitu kikubwa kama hiki hapa. Sasa tunaenda kueuka rasmi.
Kama alivyozungumza mwenzangu Ndaro, tutaehuka kweli kweli.
Kipengele kinachofuata, Best Male Digital Comedian of the Year.
Best Male Digital Comedian of the Year. Na mshindi ni TX Dula.
Hii ni yetu sote, si ndio?
Kipengele kinachofuata, Best Female Digital Comedian of the Year.
Mama Mawigi.
Nawashukuru wote mlionitambua kazi zangu na kunipigia kura.
Kipengele kinachofuata, Male Stand-up Comedian of the Year.
Na mshindi ni Eliud Samuel.
Sukari hapa. Tuzo hii naidedicate kwa mama na baba kwa sababu ndo nilisema wataomba kula na walifanya hivyo. Mungu awabariki sana, asanteni sana timu yangu, mshikaji wangu Kipotoshi, Boskoi, na wafanyakazi wenzangu wa Cheka Tu. Mungu awabariki sana, nawapenda sana.
Kipengele kinachofuata, Female Stand-up Comedian of the Year.
Best Stand-up Comedian of the Year, Neila Manga.
Asanteni sana. Hii nafasi ni I deserve it, si ndio? Nafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo wanaume mjipange. Nakuja, sawa?
Kipengele kinachofuata, Best Comedy TV Show.
The category for the best comedian TV of the year, and the winner is
Kitimtim. Nashukuru sana ndugu zangu na mashabiki zangu kwa ujumla, lakini pia tunaishukuru serikali. Tunawapenda sana mashabiki zetu. Mungu awabariki sana na tunashukuru kupokea tuzo hii. Mungu azidi kuwabariki sana. Nawapenda sana na tunawapenda Kitimtimu wote. Asanteni sana.
Kipengele kinachofuata ni Best Stand-up Comedy Special of the Year.
Mshindi wa Best Comedy Special of the Year. Na mshindi ni Jolly Master.
Kwa majina anaitwa Mzoma Chinula, ndugu yangu anaitwa Evodia Weston. Sisi wawili tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Juma Omar Laurent ambaye almaarufu anafahamika kama Joel Master, ambaye ndio CEO wa The Guy Show.
Nimepewa kazi ya kukabidhi tuzo.
Na tuzo nitakayokabidhi ni maalum, na hii tofauti na tuzo zingine, hii haikushindaniwa. Haikushindaniwa kwa sababu ni tuzo maalum ya kutambua mchango wa mtu aliyeleta mapinduzi kwenye ucheshi, na ametuwezesha leo tuna vijana wengi wamejiajiri kwenye ucheshi, kwenye comedy. Na huyu si mwingine ni Conrad Kennedy aka Coy Mzungu. Akaamua kuanzisha TV ya comedy ya kwanza Afrika. Lakini kazi ya pili kubwa aliyoifanya, aliamua kufanya comedy show, matukio ya comedy mikoa yote ya Tanzania. Akaja kufanya maajabu makubwa pale Leaders Club. Alifanya show na wahudhuriaji walikuwa zaidi ya 10,000. Haijapata kutokea. Lakini zaidi ya hapo, vijana unaowaona wanafanya comedy wengi, na kwa 90% wamepita mikononi mwake. Na huyo ndiye nitakayemkabidhi tuzo ya kutambua mchango wake katika kuleta mapinduzi kwenye comedy. Kwa lugha ya Kikinga tunasema yeye ndio game changer.
Nikiwa natanguliza shukrani zangu kwa Mungu, kwa sababu bila Mungu leo jina la Conrad Kennedy Coy lisingetamkwa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Mungu peke yake. Nina mengi ya kushukuru, nina watu wengi wa kushukuru, lakini ninaamini huu ndio mwanzo wa kazi kubwa ya Comedy Tanzania ambayo inatakiwa kuanza kuanzia sasa. Tuzo hii sio ya Coy Mzungu peke yake. Tuzo hii naomba ni dedicate kwa mama yangu kipenzi, mama yangu mzazi ambaye amejiunga kimsingi kwenye mchongo niliopo mimi. Tupo jukwaa moja, ni mama yangu nyumbani, akija kazini huku ni mfanyakazi wangu. Kwa hiyo kuna kipindi nikiona achekeshi namwambia ulipwi. Mama, usifikiri utapita kwenye kitonga cha mama, inabidi uchekeshe wa Tanzania. Naomba nishukuru waliotangulia kwenye game hii ya comedy. Ninaomba ni dedicate tuzo hii kwake Zembwela, Max, Mpoki, Joti na wakongwe wote ambao walitangulia kwenye game hii. You are the real game changer. Na mlipave njia kiasi ya kwamba tulivyokuja sisi Watanzania wakatuelewa. Ninaomba kimsingi na kipekee nimshukuru sana sana naibu waziri. Nina mengi ya kuongea kuhusu wewe kaka yangu. Wewe ni kiongozi kijana lakini mwenye suluhisho kubwa kwa vijana wenzake. Unaweza ukawa kiongozi kijana na usiwe na suluhisho kwa vijana wenzako. Ninaomba niwashukuru wachekeshaji wote ambao kimsingi sio mimi niliyewapa majina, ni Mungu, ila Mungu alinitumia mimi nyie kupata majina. Ninaamini Mungu atanitumia kwa wengine wengi kupata nafasi na kupata ajira hapa Tanzania.
Best Legend People's Choice of the Year.
Mshindi ni Joti.
Tuzo ifuatayo ni tuzo ambayo watu wengi walivyoisikia category mara ya kwanza walifurahi na walikuwa wanaisubiria sana. Tuzo ifuatayo, ninakumbuka utani wa Kisoli na Munga walisema tutajua sasa, utaeleza wewe kwa bosi wako umeanza lini kuchekesha na wewe uliteuliwa kwa mkuu wa wilaya. Ladies and gentlemen, tuzo ifuatayo ni Funny Leader of the Year. Huyu ni kiongozi mwenye ucheshi ndani yake katika kazi zake za uongozi za kila siku. Funny Leader of the Year. Na tuzo hii itatolewa kwenu na B Dozen Hamid.
Imezingatiwa na tuko tayari kumtaja Best Funny Leader of the Year.
Drum rolls. And the winner is
Makongoro Nyerere.
Best Comedian of the Year People's Choice. No.
Mchekeshaji bora wa jumla kwa wanawake na wanaume, ambaye mshindi kwa mwaka huu ni Leonardo.
Siliagi kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana waandaaji wote waliohusika kwenye tuzo hii, washindani wengine nawashukuru sana, na kiukweli kazi iendelee, huu ni mwanzo, tunashukuru sana.
Kwa mara ya kwanza, makofi tafadhali, makofi mengi sana.
Kama Mama Samia, majukumu ya nchi Mama Samia, unavyolipenda taifa lako.
Heshima hii ni kubwa. Kusimama kwetu ni ishara ya kwamba Watanzania wote tulimpenda sana mzee wetu, mchekeshaji, mwigizaji, mwongozaji, mwandishi wa miswada, mtayarishaji King Majuto. Tulete mbele tafadhali tuzo hii na makofi yasisimame. Familia hii tunawapa pole, lakini tunawapa pongezi zaidi. Mjisikie wenye fahari, wenye amani na ambao mmeheshimika sana na kupendwa sana. Tafadhali pokeeni tuzo na cheki ili na makofi yaendelee kurindima ndani ya ukumbi tunapokabidhi tuzo hii. Naomba nione tabasamu kwenye sura za wanafamilia. Najaribu kumtafuta ambaye anafanana na mzee. Na nimeshakuona tayari. Safi sana. Hongereni sana sana sana.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, ni tasnia inayokuwa, ni ahadi yetu kwa serikali kwamba tutaendelea kuwashika mkono mweze kukua zaidi, muwe kama wengine, muwe wachekeshaji wa kimataifa badala ya kubaki hapa ndani.
Washindi wetu mpo tayari? Upo? Hebu tuone tuzo zenu juu tafadhali. Tuone tuzo zenu huko juu. Naomba sasa mwanze kujongea kuja jukwani tafadhali. Washindi, naomba tujiunge basi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mzee wa mchongo Omi, kushoto na kulia. Msiwe na shaka, hii picha yenu yote pamoja, msije kwa kasi sana mkaangushana ikawa ni kichekesho kingine. Tumeshacheka vya kutosha usiku wa leo, tumefurahi sana. Karibuni sana, tujipange vizuri kushoto na kulia. Na picha hii itahitimisha tukio letu kwa usiku wa leo. Baada ya wasanii kuanza kushuka, wote ndani ya ukumbi tutasimama juu. Tutatokea kwa upande wa kushoto wasanii, bega la kushoto, mkono wa kushoto. Na sasa basi, furaha yetu tuionyeshe kwa kuinua tuzo hizo juu. Usizibe sura yako au ya mwenzako. Shangwe ndani ya ukumbi huu. 2025 imekuwa na mafanikio makubwa sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasanii, wachekeshaji, wacheshi wetu. Baada ya picha hiyo, naomba tuanze kujongea kwa upande wa kushoto huku. Tafadhali naomba tuanze kutoka kwa